الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Huu ni usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea sharhu usuli sunna li Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Wiki iliyopita tulizungumzia masala ya ru'yatullah, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala waumini huko akhira. Tukaishia kaul Sheikh Rabi' katika kuelezea ru'yatun nabii sallallahu alaihi wasallam rabbahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alimuona Mola wake pale alipopelekwa mbinguni. Akaelezea Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala kwa urefu kwamba imekuja riwaya mutlaqan na imekuja riwaya muqayyad, ndiyo iliyo sawa, kwamba alimuona Mtume kwa moyo wake. Mtume sallam alimuona Mola wake biqalbihi wa bifuadihi, kwa moyo wake, hakumuona kwa macho yake. Thumma qala Rabi'u Sunna rahimahullah, idhan ma fihi khilafun baina as-sahaba. Kwa hiyo hakuna khilaf baina ya masahaba, hakuna khilaf baina ya masahaba katika sala hili. Fa ahlul ahwa alladhina yurawwijuna alkhilafati fil usuli wal aqaid yaqulun was-sahabatu ikhtalafu fil aqaid. Watu wa bid'a ambao wanapamba khilafat katika usul na aqaid, wao wanasema masahaba wamekhtalifiana katika masala ya aqida. Ahlul ahwa alladhina yurawwijuna alkhilafati fil usuli wal aqaid yaqulun was-sahabatu ikhtalafu fil aqaid, hadha kadhib, ma ikhtalafu. Rabi'u Sunna rahimahullah anasema watu wa bid'a wanapamba hitilafu hizi katika usul, misingi ya dini na aqida. Wanasema kuwa masahaba wametofautiana katika masala ya aqida, masala ya itikadi. Rabi'u Sunna rahimahullah yaqul hadha kadhib makhtalafu, huu ni urongo, masahaba hawakukhtalifiana na kutofautiana katika masala ya aqida. Wametofautiana katika masala ya fiqhi, lakini masala ya itikadi masahaba hawajakhtalifiana. Qala rahimahullah, Aisha kanat tanfi ru'yata bilbasar. Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akikanusha kuona kwa macho, kwamba Mtume saa sallam hajamuona Allah kwa macho yake. Wa Ibn Abbas ma athbata ru'yata bilbasar, Ibn Abbas naye hajathibitisha kuwa Mtume alimuona kwa macho yake. Athbata ru'yata bilfuad, alithibitisha kumuona kwa moyo wake. Mtume alimuona Mola wake bilfuad, kwa moyo. Aina alkhilaf, iko wapi khilafu hapa? Ma fihi, hakuna khilaf. Araftum? Sheikh Rabi anauliza, araftum, mmekwisha jua? Kwa hiyo hawajakhtalifiana, hawajatofautiana. Mama Aisha radhiallahu anha anakanusha Mtume kumwona Mola wake kwa macho, na Ibn Abbas radhiallahu anhuma anathibitisha kwamba Mtume sallam hajamuona kwa macho, alimuona kwa moyo wake. Kwa hiyo hakuna khilafu hapo, mwelewa sio?
Idhan hawakukhtalifiana. Idhan Sheikh Rabi rahimahullah anakanusha ihtilafu ya masahaba fil aqaidi wal usul, katika maswala ya misingi na itikadi masahaba hawajakhtalifiana, wamekhtalifiana katika masail furu', masail fiqhiyya, naam, lakini masail al-usul wal aqaid hawajakhtalifiana, wote wamewafikiana. Thumma qala Rabi'u Sunna rahimahullah, ويختم الكلام على هذه يقول ويختم الإمام أحمد يختم الكلام على هذه يقول والحديث عندنا على ظاهره، hadithi hii kwetu iko juu ya dhahiri yake. Walhadithu indana ala dhahirihi, hadithi hii ya Mtume saa sallam kumuona Mola wake iko juu ya dhahiri yake. Qad yafhamu au qad yufhamu minhu annahu yara anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam raa rabbahu bi'ainihi binaan ala hadithi Ibn Abbas. Huwa mtu akamfahamu alimamu Ahmad kwamba anaona kwamba Mtume saa sallam alimuona Mola wake kwa macho yake, binaan ala hadithi Ibn Abbas, kwa kuzingatia hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Waqad araftum anna haditha Ibn Abbas madha fihi min alkalam, mmekwisha jua yaliyomo katika hadithi ya Ibn Abbas, maneno yaliyomo ndani yake. Wa annahu ma yartaqi ila darajati siha wa qad la yartaqi ila darajati alhusni, na kuwa hadithi hiyo haijapanda mpaka kwenye daraja ya usahihi wala haijapanda kwenye daraja ya kuwa ni hasan. Thumma innahu muqayyadun bilhadithi sahih, kisha hadithi hiyo Ibn Abbas imefungwa kwa hadithi sahihi. Idhan fayuhmalu kalamuhu almutlaq ala at-taqyid, barakallahu fikum. Kwa hiyo yanachukuliwa maneno yake mutlaq, yanachukuliwa juu ya kufungwa maneno yake, kwamba maneno yake mutlaq ni kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake, hadha huwa mutlaq. Muqayyad ni kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Mafhumu hadha? Kwa hiyo fayuhmalu kalamuhu almutlaq ala taqyid, maneno yake mutlaq yanachukuliwa juu ya kufungwa kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Hadha huwa taqyid. Fahimtum hadha? Thumma qala watakunu an-natijatu annahu la khilafa fi al-qadhiya baina as-sahaba, itakuwa natija ya hayo ni kwamba hakuna khilafu katika masala haya kwa masahaba hawajatofautiana. Mfumo hadha ya Muadh? Aiywa. Amma almutaakhirun ba'dhum taathara bikalami Ahmada, ama hawa waliokuja nyuma baadhi yao waliathirika na maneno ya Imamu Ahmad, wa dhanna annahu yaqulu inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, walidhania kuwa Imamu Ahmad anasema Mtume Muhammad sallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Walidhania Imamu Ahmad ana kauli hiyo. Wafahamuhu hadha khata, ufahamu wake huyu katika hili ni makosa. Idh anna Ahmada kana yuqayidu, sababu Imamu Ahmad alikuwa akifanya taqyid. Ayu taqyidin? Raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rabbahu bifuadihi. Fahimtum? Alimamu Ahmad kana yara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raa rabbahu bifuadihi, laysa annahu raa rabbahu biainaihi. Hadha mafhum? Idhan hakuna khilaf baina ya masahaba katika masala haya na masala yoyote ya usuli ya aqida, masahaba hawajatofautiana. Maudhui mengine, al-imanu bil mizan yauma al-qiyama, kuamini mizani siku ya Kiyama.
Al-imanu bil mizan yawm al-qiyama. Yaqulu Imamu Ahmad rahimahullah fi usuli sunna, wal imanu bil mizani yawm al-qiyama kama jaa, na kuamini mizani siku ya Kiyama kama ilivyokuja. Yuzanu al-abdu yawma al-qiyama fala yazinu janaha ba'udha, atapimwa mtu siku ya Kiyama hata kuwa sawa na ubawa wa nzi. Yuzanu al-abdu yawma al-qiyama fala yazinu janaha ba'udha, mtu atapimwa siku ya Kiyama hata kuwa sawa na ubawa wa nzi, wa mbu, ba'udha, hata kuwa sawa na ubawa wa mbu. Mbu ni mwepesi sana, ubawa wake ni mwepesi zaidi. Kwa mtu atapimwa kutokana na madhambi yake, hawezi kuwa sawa hata na ubawa wa mbu. Yani ubawa wa mbu unaweza ukawa mzito kuliko mtu atakuwa mwepesi. Mnaelewa? Kwa sababu hana thawabu zitakazotia uzito ile mizani yake. Kwa hiyo yuzanu al-abdu yawma al-qiyama fala yazinu janaha ba'udha, atapimwa mtu siku ya Kiyama hata kuwa sawa katika mizani na ubawa wa mbu. Alhadith rawahu al-Bukhari fi kitab at-tafsir bab ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi. Watuzanu a'malu al-ibadi, pia zitapimwa amali za watu kama jaa fil athar, kama ilivyokuja hilo katika hadithi. Walimanu bihi, na kuamini jambo hilo, watasdiqu bihi, na kulisadiki, waliradu amman radda dhalik, na kumpuuza aliyekataa hilo, watarku mujadalatihi, na kuacha kumjadili mtu anayepinga jambo hili la mizani. Waliradu amman radda dhalik, na kumpuuza aliyepinga jambo hilo la mizan. Wa tarku mujadalatihi, na kuacha kufanyiana mujadala na mtu huyo anayepinga mizani, mizani iliyotajwa katika Qur'ani katika aya nyingi. Yakulu Sheikh Rabi rahimahullah katika kusherehesha fakra hii, walimanu bilmizani yauma alqiyama kama jaa, na kuamini mizani siku ya Kiyama kama ilivyokuja hadithi, yuzanu alabdu yauma alqiyama fala yazinu janaha ba'udha, atapimwa mtu siku ya Kiyama hata kuwa sawa na ubawa wa mbu. Qala Rabi'u Sunna rahimahullah, yu'ta birrajuli samin fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, ataletwa mtu mkubwa mnene, fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, hata kuwa sawa katika mizani kwa Allah na ubawa wa mbu, pamoja na unene wote huo, pamoja na unene wote huo, hata kuwa sawa na ubawa wa mbu, sio nzi mwenyewe, ubawa wake. Yani ubawa wa nzi wa mbu utakuwa mkubwa mzito kuliko mtu mwenyewe huyo aliyenenepa nene sana, mwanaelewa? Ubawa wa mbu utakuwa mzito kuliko jitu hilo kubwa namna hiyo. Qala hadha fihi dalilun ala anna al-ashkhasa yuzanun, hadithi hii ni dalili ya kwamba watu watapimwa, watu wenyewe watapimwa miili yao. Hadha fihi dalilun ala anna al-ashkhasa yuzanun. Wa warada fi hadithi thabitin anna ibn Mas'ud irtaqa ala shajarati al-arak wa kana daqiqa as-saqain fata'ajjabu min diqqati saqaihi faqal la ta'jabu min diqqati saqaihi fa innahuma athqalu fil mizan min jabali Uhud. Imekuja hadithi iliyothubutu kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipanda juu ya mti wa al-Arak.
Mti wa al-arak, hii miswaki ya sunna inatokana na mti huo unaitwa al-arak. Kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipanda juu ya mti huo wa al-arak, wa kana daqiqa saqaini. Ibn Mas'ud alikuwa ni miguu yake ni membamba, wa kana daqiqa saqaini, na alikuwa Ibn Mas'ud miguu yake ni membamba. Fataajabu min diqqati saqaihi, masahaba wakashangaa wembamba wa miguu yake Ibn Mas'ud. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la ta'jabu min diqqati saqaihi, msistaajabu mkashangaa wembamba wa miguu yake. Fa innahuma athqalu fil mizan min jabali Uhud, miguu hiyo membamba ni mizito katika mizani kuliko jabali Uhud. Wale waliokwenda kule Madina wakaona jabali Uhud jinsi lilivyokubwa, wanajua ukubwa wa jabali Uhud lilivyokuwa pale palipotokea vita vya Uhud mwaka wa 3 wa Hijra. Jabali Uhud ni jabali kubwa sana. Kwa hiyo miguu ya Ibn Mas'ud pamoja na wembamba wake ni mizito kuliko uzito wa jabali Uhud. Hii ni hadithi nyingine na dalili ya kuoneshwa watu wenyewe pia watapimwa, mbali amali zao, mbali mabuku yao ya thawabu, watu wenyewe pia watapimwa. Unielewa? Hadha dalilun ala anna al-ashkhasa yuzanun. Pia hadithi hii ni dalili kwamba watu watapimwa. Wa amma al-a'malu fala khilafa fiha, ama amal hakuna khilafu katika hilo kwamba amali pia zitapimwa, annaha tuzanu, hakuna khilafu kwamba amali za watu zitapimwa, thawabu na madhambi, thawabu na madhambi, hakuna khilafu kwamba hizo pia zitapimwa. Kama qala taala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Kwa hiyo watu wenyewe watapimwa, amali pia zitapimwa, thawabu na madhambi itapimwa. Qala Rabi'u Sunna rahimahullah, almu'tazilatu waljahmiya wa ahlu dhalal yunkiruna almizan almahsus. Almu'tazila na Jahmiya min alfiraq aldalla wa ahlu dhalal, na watu waliopotea, yunkiruna almizan almahsus, wanapinga hii mizani hii iliyo dhahiri inayoonekana, wanapinga. Raddu alwazna aladl, wakarudi hiyo wazni kwamba ni uadilifu wa Allah. Wanadai kwamba mizan maana yake ni uadilifu wa Allah. Hadha qaulu almu'tazila waljahmiya wa man wafaqahum min ahli dhalal. Hii ni kauli ya Mu'tazila na Jahmiya na mwenye kuwawafiki hao katika watu waliopotea. Yunkiruna almizan, wanapinga mizani hiyo siku ya Kiyama. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, walmizanu lahu kiffatani, mizani ina vizio viwili. Mnajua vizio eh? Mizani ina vizio viwili, upande huu na upande huu, ndio vizio viwili. Walmizanu lahu kiffatani, mizani ina vizio viwili. Tuzanu fiha al-a'mal, hupimwa katika mizani hiyo au katika hivyo vizio amali za watu. Wa hadhihi min al-adilla, na hizi ni katika dalili zinazoonesha kwamba amali zitapimwa. Hadithu sijillat, hadithu asijillat alladhi yati, hadithi ya sijillat, yale mabuku madaftari ya watu ambayo itakuja hadithi hii. Yani yukhbiruhu Allahu tabaraka wa taala wa ya'ridu alayhi a'malahu, Allah azza wa jalla anamuelezea mtu na atamdhihirishia amali zake. Fa idha biha fi 99 sijillan tamla'u ma baina as-samai wal ardi, akishamdhihirishia amali zake, mara amali hizo ziko katika mabuku 99. Tamla'u ma baina as-samai wal ardi, Ambapo hujaza masafa yaliyo baina ya mbingu na ardhi. Thumma yuqalu, kisha ataulizwa mtu, hal laka amalun, je, una amali yoyote uliyoifanya? Hal laka min khairin, je, una kheri yoyote uliyoifanya duniani? Hal laka min amal, je, una amali yoyote uliyoifanya njema? Fayaqulu la ya rabbi, hapana e Mola wangu sina. Fayaqulu, Allah atamwambia, bal laka indana hasana, bali wewe kwetu una hasana, una jema moja. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hamdhulumu yoyote. Fatudhau la ilaha illa Allah fi kifa watudhau hadhihi sijillatu 99 sijillin fi kifa, itawekwa la ilaha illa Allah katika kifa, kile kizio kimoja. Watudhau hadhihi sijillatu 99 sijillin fi kifa, halafu yatawekwa haya mabuku 99 katika kizio kingine. Fatarjahu bihi ma la ilaha illa Allah, itakuwa na uzito kuliko haya mabuku haya la ilaha illa Allah. Fatarjahu bihi ma la ilaha illa Allah liannahu la yathqulu ma'a ismi llahi ta'ala shay'un, hakiwezi kuwa kitu chochote kizito pamoja na jina la Allah la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah itakuwa na uzito mkubwa kuliko mabuku haya 99 ya amali. Mafhumu hadha? Hadithi inafahamisha kwamba sijili hizi zitapimwa, mabuku ya kila mtu yatapimwa. Kwa hiyo huyu mtu atathibitishiwa amali zake, atasema sina amali yoyote. Allah atamwambia bal laka indana hasana, wewe kwetu una hasana moja. Ni ipi hasana hiyo? Fatudhau la ilaha illa Allah fi kifa, fadlu tauhid. Hii ni fadla za tauhid, kwamba mtu ana tauhidi hii ya la ilaha illa Allah, itawekwa la ilaha illa Allah katika kizio cha upande mmoja na mabuku haya yatawekwa katika kizio cha upande wa pili. Fatarjahu la ilaha illa Allah, tarjahu itakuwa na nguvu la ilaha illa Allah kuliko mabuku haya 99. Limadha? Liannahu la yathqulu ma'a ismi llahi shay'un, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kizito pamoja na jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kalima hili la tauhid. Waqad warada fi hadith law wudi'at as-samawati as-sab'u wa man fihinna wal ardhina as-sab'u wa man fihinna fi kiffa wa la ilaha illa Allah fi kiffa lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Pia imekuja katika hadithi nyingine, lau zingewekwa mbingu saba na vilivyo ndani yao na ardhi saba na vilivyo ndani ya ardhi hizo, fi kifa, katika kizio kimoja, wala ilaha illa Allah fi kifa, na kalima hili la ilaha illa Allah katika kizio kingine, lamalat bihinna la ilaha illa Allah, ay la rajahat bihinna la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ingekuwa na nguvu kuliko mbingu saba na vilivyo ndani yao na kuliko ardhi saba na vilivyo ndani ya ardhi hizo. Yaqulu Sheikh Rabi' rahimahullah, ashahid anna almizana thabitun fil kitabi was sunna. Ushahidi wa dalili hizi ni kwamba mizani ni thabit, imethubutu katika Qur'ani na hadithi. Qala ta'ala, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, ikiwa kitu kina wizani wa chembe ya khardal. Khardal inapigiwa mfano na kitu kidogo sana, yudhrabu biha almathalu fi shay'in saghirin jiddan, ndio khardal hupigiwa mfano wa kitu kidogo sana.
Idhan in kana wa in kana mithqala habba, ikiwa kitu kina uzito wa punje ya khardali, kitu kidogo sana, ataina biha, tutakileta kitu hicho au punje hiyo tutaileta. Wakafa bina hasibin, inatosha kwetu kuwa ni wenye kuhisabu amali za watu. Qala taala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharra sharran yara. Hakuna atakayedhulumiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ukifanya amali njema hata kama ni kitu kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala anaidhibiti amali hiyo na atakwenda kukulipa kwa amali hiyo. Ukifanya kinyume chake hata kitu kidogo, amali ile inadhibitiwa. Usipotubia pia utakwenda kuiona amali hiyo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Qala ta'ala waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ama wale ambao mizani zao za thawabu ni hafifu, ni nyepesi, hao ndio waliotia hasara nafsi zao, watakuwa milele katika jahannam. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, ama ambaye mizani zake za thawabu ni nzito, huyo atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa peponi. Wa amma man khaffat mawazinu, na ama ambaye mizani zake za amali njema ni hafifu, ni nyepesi, fa ummuhu hawiya, huyo makazi yake ni hawiya. Wama adraka ma hiya, lipi lililokujuza nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto mkali sana. Aadhana Allahu wa iyyakum min alhawiya. Thumma qala Rabi'u Sunna rahimahullah, wa ma'al asaf Sayyid Qutb wallahi yunkiru almizan, yunkiru ru'yat Allah. Sheikh Rabi anasema na pamoja na masikitiko, Sayyid Qutb na apa kwa Allah anapinga hii mizani, na pia anapinga ru'yat Allah, wau mimi kumuona Allah akhira, pia anapinga Sayyid Qutb. Taarifuna Sayyid Qutb min ruusi haulai likhwani almuslimin. Sayyid Qutb min ruusi likhwani almuslimin huyu. Idhan qala Sheikh Rabi' wallahi yunkiru almizan, na hapa kwa Allah anapinga mizan, yunkiru ru'yat Allah, anapinga pia kuonekana na Allah huko peponi akhira. Wasara maa aljahmiya wa maa almu'tazila fi kathirin min alaqaid, amekwenda pamoja na Jahmiya na Mu'tazila katika itikadi nyingi. Huyu amewafuata Jahmiya na Mu'tazila. Sayyid Qutb, mahizbi wengi bado wanamuadhimisha Sayyid Qutb na kitabu chake. Mnajua kitabu chake? Kitabu chake mnakijua kikubwa, kitabu kikubwa sana wanachokitegemea. Kitabu gani? Cha tafsiri, Fi Dhilali al-Quran. Fi Dhilali al-Quran, maulama wanakiita Fi Dhalali al-Quran, wanasema fi kullu shay'in illa tafsir, kina kila kitu lakini tafsiri hamna. Ni upotevu mtupu ulio katika kitabu chake hicho. Kimepigwa marufuku hicho Saudia, eh? Saudia kimepigwa marufuku kitabu hicho Fi Dhilali al-Quran. Unanielewa? Cha huu Sayyid Qutb ambao mpaka leo mahizbi wanamuadhimisha Sayyid Qutb na wanamuita ni shahidi. Umeelewa? Min ruusi al-ikhwani al-muslimin Sayyid Qutb. Takfiri, alikuwa anakufurisha Waislamu huyu Sayyid Qutb katika vitabu vyake kwa maandishi sana kabisa, anawakufurisha Waislamu katika vitabu vyake vingi, vingi vina takfir huyo Sayyid Qutb. Sawa sawa? Bali ana itikadi potofu sana katika tafsiri yake. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah anasema katika tafsiri yake ya Suratul Ikhlas ina wahdatul wujud, moja katika itikadi za kikafiri wahdatul wujud, kwamba kila kitu ni Allah, kila kitu ni Allah. Hii chupa ya maji hii ni Allah, miembe hii inayotoa maembe ni Allah, Itikadi ya kikafiri alikuwa nayo huyu Sayyid Qutb, lakini maulama wamempinga kwa rasail nyingi, akiwemo Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, amemtolea vitabu vingi vya kupinga itikadi yake huu Sayyid Qutb na uikhwani wake. Tumefahamu eh? Kwa hiyo haitakiwi mtu kuwa na vitabu vya huyo. Ukimsikia mtu amepotea, msichukue vitabu vyake mkawa navyo katika makatibu zenu. Mafumu hadha? Na wako wengi, wacha huyu ameshauawa ameshafariki, kuna wengi wapotevu, msichukue risala zao mkawa mnazisoma. Haitakiwi, si katika manhaj kusoma vitabu vya waliopotea. Unaelewa? Sio katika manhaj kabisa sahihi, sababu wanasema ukisoma risala zao na vitabu vyao utaghurika nao, kama yule Suaidani yule Suaidani yule ana rasaili nyingi, anaandika sana, anasema sana, ana kawaid nyingi ukimsikiliza, lakini haifai kumsikiliza, haifai kuchukua risala zake ukazisoma, sababu utaghurika naye na ile fasaha yake. Elimu sio fasaha, elimu ni aqida sahiha. Lakini huwa anawafanyia difaa na kuwatetea kina Safarul Hawali, Salmanul Auda, Al-Arifi, huyu anawatetea wazi wazi hawa, na wale ni mubtadia makhawarij. Mnaelewa? Kwa haifai kuchukua vitabu vya hawa na rasaili zao mtu kuvisoma. Rasaili za maulama aimmatul a'lam as-salafiyun zipo, kwa nini unaenda kusoma rasaili za huyu? Kwa haifai kumsikiliza wala kusoma risala za hawa ahlul dhalal. Idhan yaqulu Rabi'u Sunna rahimahullahu ta'ala, wallahi hadha hasil, hili lipo kwa Sayyid Qutb. Wa nahnu naqulu hadha lialla yakhda'a nasun bikutubi hadha ar-rajul. Sheikh Rabi yaqul, sisi tunayasema haya ili watu wasidanganywe na vitabu vya mtu huyu. Wa nahnu naqulu hadha lialla yakhda'a nasun bikutubi hadha ar-rajul, watu wasije wakadanganyika na vitabu vya mtu huyu. Fa innaha wallahi mali'atun bidhalalati ya ikhwa, kwani vitabu hivyo na hapa kwa Allah vimejaa upotevu, ndugu zangu. Qala rahimahullah, wallahi fi ususil ususi wa usulil usul Sayyid Qutb yatakhabbatu wa dha'i'un wa kathirun min ash-shabab sayadhi'una bisababi taqdisihim lahu wa inzalihim lahu ghaira manzilatihi. Sheikh Rabi anaapa na apa fi ususil ususi wa usulil usul, katika misingi kabisa ya dini. Sayyid Qutb yatakhabbatu, Sayyid Qutb anapotea, wadhai'un, na ni mwenye kupotea, wa kathirun minashababi sayadhi'un, na vijana wengi watapotea, bisababi taqdisihim lahu, kwa sababu ya kumtukuza huyu Sayyid Qutb, wa inzalihim lahu ghaira manzilatihi, na kumweka isiyokuwa daraja yake, kumweka isiyokuwa daraja yake. Fala tajidu almu'taziliya waljahmiya fi bid'a illa sharakahum fiha, asema hutapata mu'tazili na jahmi katika bid'a isipokuwa Sayyid Qutb anashirikiana nao katika bid'a hiyo, wajallaha lahum, na kuwabainishia, wawallahaha, na kudhihirisha na kuliweka wazi hilo, ma'al asaf, pamoja na masikitiko. Fahuwa yunkiru almizan wal arsha wa ashyaa kathira ma'zakun ma'azik wallah. Kwa Sayyid Qutb anapinga mizan, anapinga arshi ya Allah na vitu vingi anavipinga. Maazik wallah, yani mawaqif saba alionayo. Ana msimamo mzito, msimamo mbaya sana huyu Sayyid Qutb wa kupinga vitu hivi vilivyo katika Quran. Utapingaje mizani iliyotajwa katika Qur'ani katika aya nyingi? Utapingaje arshi ya Allah iliyotajwa katika aya nyingi? Mnielewa? Lakini bado kuna watu kutubiyun Bado wanamdafi huu Sayyid Qutb, pamoja na upotevu wote huu bado wanamdafi. Hizbiyun, eh? Hawa ni hizbiyun. Qala wal imanu bil mizani yawma al qiyama kama jaa, na kuamini mizani siku ya Kiyama kama ilivyokuja. Almu'tazila waljahmiya wa ahlu dhalal walbatiniya yunkiruna hadhihi alashya. Mu'tazila na Jahmiya na watu waliopotea na Batiniya, moja katika vikundi vya Mashia, wanapinga vitu hivi, wanapinga vitu hivi, wanapinga mizan, wanapinga arshi, wanapinga nini. Walimanu bihi watasdiqu bihi waliradu amma radda dhalik wa tarku mujadalatihi. Alimamu Ahmad sema kuamini mizani na kusaddiq mizani na kumpuuza mwenye kukataa hilo, wa tarku mujadalatihi, na kuacha kujadiliana naye. Araftum ma yuqalu fil mujadala, mmekusha jua yanayosemwa katika mujadala. Tarku aljidali wal khusumati fi dhalika, kuacha mijadala katika mambo haya, kujadiliana watu wa bid'a haifai. Sawa sawa, haya ndio yaliyosemwa katika mjadala.